Namba yangu kwa mtu anayeweza kunisaidia ni 0769088641. Veronica Kibojela. Veronica Richard Kibojela, naishi kata ya Kinyala, wilaya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Nilipatwa na haya matatizo mwezi wa 7 na mpaka sasa nasumbuliwa. Hali ilinianza ghafla, nikapelekwa hospitali ya Makandana. Makandana nikatibiwa, nikapelekwa Meta, Meta nikapelekwa rufaa. Nilivyoendelea kuhudumiwa nikafanywa operesheni. Nilipofanywa operesheni nikaambiwa ulikuwa na kiumbe kimeoza ndani, kwa hiyo unafanywa operesheni. Ndio wakanifanyia operesheni. Basi mpaka pale tukaendelea na matibabu, huku baba akiendelea kuuza kila kitu, akauza akauza, kahamia hospitali ya rufaa. Nilivyohamia hospitali ya rufaa tukawa tumeishiwa kila kitu, akasema sasa ndo ikatokea hali ya miguu. Nikaambiwa nikate hii miguu. Sikufanikiwa kukata kwa sababu ya uchumi, kila kitu kikawa kimeisha. Basi nikarudi nyumbani. Hii hali ikaendelea, nikaanza kuendelea kuoza miguu. Ndio maana nikainuka kwenda kuomba msaada kwenye serikali. Nashukuru sana, nikaonana na mbunge. Nashukuru sana kwa msaada wenu. Na najua bado hizi fedha zitakizi kunisaidia kukata miguu, lakini bado maisha yangu bado yatakuwa ni ya shida. Nina watoto wanahitaji kula, wanahitaji kusoma. Bado atakayeguswa na tatizo langu bado naendelea kuomba msaada. Mtu akipita kunisalimia akinipa 1000 ndio hiyo inanisaidia. Akinipa 2000 ndio hiyo inanisaidia, ndio ninavyoishi. Nisaidie msaada wa kupata nyumba ya kuishi na watoto kwa ajili ya na kulea watoto kwamba waendelee kusoma.
Kwa majina naitwa Majaliwa Richard, ni mwenyeji wa kata ya Kinyala Igembe. Pana dada yangu ambaye anasumbuliwa na miguu. Maana tatizo lilianza lakini tulishindwa kulimalizia kutokana na kwamba hatukuwa na uwezo. Tatizo lilianzia rufaa. Baada ya tulivyokosa matibabu ndipo tukaenda kwa mkuu wa wilaya kuieleza ofisi, lakini mpaka hivi leo ninachoshukuru sana sana imefika ni kikundi chote cha mbunge pamoja na mheshimiwa mbunge. Ninashukuru sana kwa msaada wenu. Mgonjwa ameishi kwa kupata shida kutokana na mimi mwenyewe bado sina maisha ambayo yamekamilika kwamba kila kitu nilikuwa namsaidia. Hapana, ila bado naishukuru jamii na majirani ndio wanafanya kazi nzito sana kwa dadangu. Kila anayepita anayemsaidia kwa 1000, 2000, dadangu anapata kula pamoja na watoto. Sasa kuhusu ugonjwa hospitalini wakasema ni ugonjwa wa gangrene. Kwamba kuna position ambazo hazipati mawasiliano kati ya miguu ya chini na juu. Kwa wakadai kwamba hii miguu bado inahitajika kufanya kutoa, lakini kutokana na kwamba tulikuwa hatuna uwezo ndio ikashindikana, tukarudishwa nyumbani. Uhitaji wetu na familia bado tunahitaji msaada kwa ajili ya dada yetu, pia hata watoto wake tunahitaji msaada.
Kasebere Afurire. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Igembe, kata ya Kinyara, kijiji cha Igembe. Kupelekwa rufaa, katibiwa matibabu ya tumbo lilivyokuwa linamsumbua, lakini bado kaonekana tatizo likahamia kwenye miguu. Upande wa miguu, kusema kweli, matatizo ambayo kaendelea kuonekana ile miguu inatakiwa ikatwe, lakini sasa kukatwa hakuna kitu, hakuna gharama ambayo inaweza kusaidia kufanyaje kuondoa ile miguu. Huku nyumbani kwao ambako ndo nyumbani ambapo alikuwa anaishi, pakawa pameuzwa pote kwa ajili ya gharama ya huku alikotoka na ugonjwa wake. Kwa maana kuomba msaada zaidi, kwa sababu maisha yake ni kwamba hapa ambapo ameshafikia mpaka dakika hii bado atahitaji msaada zaidi, kwa sababu na watoto wadogo wanasoma, bado chakula ni shida, bado mara pa kujistiri bado ni shida. Lakini sisi tukiwa kama ofisi ya, nikiwa kama mjumbe wa halmashauri kwenye ofisi ya kijiji au mwenyekiti wa kitongoji husika, msaada wetu sisi ambapo tulianzia kutoa ni pale kwanza kuandika barua za kwenda kwa mkuu wa wilaya kuomba msaada. Tuliandika barua kwenda ofisi ya kijiji, ofisi ya kijiji Ikatusaidia kuandika barua kwenda ofisi ya kata, ofisi ya kata ikalipokea ikaandika barua kwenda wilayani. Kwa hiyo tunashukuru mpaka hapa tulipofikia, angalau tunaona kama vile mwanga, Mungu afanyaje aweze kutusaidia. Ila yote atakayoendelea kuguswa, jamani, tunaomba msaada wenu kama Watanzania, kwa maana hatuna namna. Ila tunashukuru tu kwa huu mwanzo ambapo upo mpaka dakika hii. Asante.
Mimi naitwa Gabriel Mwakagenda, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Rungwe Anthony Mwantona. Leo mbunge alipata taarifa hizi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rungwe baada tatizo la huyu dada, na kulikuwa na changamoto kidogo ya kimawasiliano kati ya familia husika, mgonjwa husika na ofisi, lakini tunashukuru sana jitihada zilizofanywa na ofisi ya mkuu wetu wa wilaya ya Rungwe pamoja na ofisi ya ustawi wa jamii wilaya ya Rungwe kwa namna ambavyo wameweza kutupa ushirikiano mzuri, na mheshimiwa mbunge pia ameguswa, na leo hii nimekuja nimekabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 kama sehemu ya mchango wa mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kusaidia matibabu ya dada yetu Veronica. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya mheshimiwa mbunge kwamba mheshimiwa mbunge pia anaomba Watanzania, wadau mbalimbali, jamii kwa ujumla, kwa kila mmoja kwa kadri atakavyoguswa, ili tuweze kufanikisha matibabu ya huyo dada. Hali yake sio nzuri kusema kweli, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo niombe tu niendelee kutoa wito kwa jamii na watu mbalimbali ambao wataguswa pengine kwa ajili ya kuchangia matibabu ya huyu dada waweze kumsaidia, kwa sababu hali yake sio nzuri. Kwa kama binadamu nafikiri yuko na anaugulia saizi maumivu makali sana. Nafikiri umemwona pia hapo jinsi alivyo. Kwa hiyo nitoe wito huo kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, na niwashukuru pia wadau wote ambao wamefanikisha kuanzia serikali ya kijiji, ngazi ya kata, kufanikisha kutoa taarifa, kwa sababu swala la kwanza lilikuwa ni namna gani tunaweza tukapata taarifa za mgonjwa. Kwa
Naitwa Neema Sambala, ni katibu muhtasi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa mara ya kwanza ofisi ya mkuu wa wilaya ilimpokea dada Veronica akiwa katika hali mbaya. Kwa taratibu zetu huwa tunaandika kibali ambacho kinamwezesha yeye kwenda kwa wadau mbalimbali kuomba msaada, ikiwemo ofisi ya mkuu wa wilaya, wabunge pamoja na watu mbalimbali. Tulifanya taratibu hizo kwa kushirikiana na ofisi ya ustawi ili aweze, ofisi ya ustawi kwa taratibu huwa wanaweza kwa mara ya kwanza kumpa mtu uwezo wa kwenda kutibiwa kwa msamaha. Ofisi ya ustawi iliweza kusambaza picha zake ili tuweze kupata msaada huo. Tunashukuru ofisi ya mbunge na wadau mbalimbali waliweza kushirikiana na sisi kwa njia moja na nyingine, japokuwa mawasiliano yalikuwa ya shida. Mpaka kufikia sasa tunachoshukuru ni Mwenyezi Mungu, tumeweza kumpata dada Veronica na kuweza kupata msaada wa awali na msaada ambao unaendelea kutoka kwa mbunge. Nachoomba Watanzania waweze kumsaidia dada Veronica, ana familia ya watoto wanne tena wadogo, wanahitaji msaada wa kuweza kusoma, hana sehemu ya kukaa, lakini pia hana ule uwezo wa kuendelesha maisha yake. Anayeguswa katika matibabu aweze kumsaidia na mtaji wa kuweza kuendeleza maisha yake.
Naitwa Yohana Kibona, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Kama ambavyo ilielezwa kwamba anatakiwa aweze kupewa huduma ya kukatwa miguu. Kwa namna hii ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Hii ndo jamii yetu yenyewe tunayoishi nayo na jamii ambayo inatutegemea sisi kama serikali, lakini sisi kama Watanzania. Nitoe wito tu kwa wanajamii, matatizo kama haya yapo mengi, tusifike hatua tukakata tamaa tukaona kwamba hili tatizo haliwezekani. Ni vema kwa utamaduni tulionao kama Watanzania tuendelee kupeana habari kuhusiana na matatizo mbalimbali yanayotukabili, kwa sababu Watanzania wana asili ya ukarimu, ni watu ambao wanajitolea kwa kusaidiana, kama ambavyo leo hii mheshimiwa wetu mbunge ameweza kujitolea kumsaidia huyu dada Veronica aweze kwenda kuokolewa maisha yake, kwa sababu kwa tatizo hili alilonalo, pasipo kukatwa miguu, vinginevyo angeweza kupata umauti, kwa sababu ni tatizo ambalo linaendelea kuathiri afya yake. Kwa hiyo ni waombe tu Watanzania, huyu dada kama alivyosema Bado ana watoto wanaomtegemea. Kwa namna ambavyo ataenda kupatiwa matibabu, Mungu akisaidia, akiimarika, bado hatokuwa na uwezo wa kuweza kukizi mahitaji kwa maisha ya kila siku, kwa maana ya kwamba watoto wataendelea kumtegemea. Wazazi wake tayari wamemsaidia kwa kadri ya uwezo wao, wameuza ardhi yote imeisha. Tumeambiwa kabisa hapa na serikali kwamba serikali ya kijiji kwamba wameuza ardhi yote imeisha, imebaki nyumba tu. Hivyo ndugu wa Tanzania, tuwaombe kwamba muendelee kuwa na moyo wa kujitolea, aendelee kupata mahitaji ya kila siku kama chakula, lakini pia kama fedha. Naamini fedha inaweza ikawa inaweza kumpatia yale mahitaji yanayohitajika kwa wakati huo.
Namba yangu kwa mtu anayeweza kunisaidia ni 0769088641. Veronica Kibojela.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.